Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Mungu wa Eliya, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa rehema na huruma zake. Tupo hapa tena kwenye kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunaendelea kumwenzi wa Tanzania kwa sababu alituweka pamoja, akaweka lugha moja, usemi mmoja, akaondoa ubaguzi. Haleluya! Imekupasa na wewe pia kuwaza vitu vikubwa kama vya baba wa taifa, kwa sababu baba wa taifa aliwaza mbali sana. Imekupasa kuwaweka ndugu zako pamoja, familia yako pamoja. Imekupasa kuwaweka Watanzania pamoja. Usi muda wa kujijali mwenyewe. Kama Biblia ni kweli inasema nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe kuliko kuwapenda wakwao. Penda na wengine pia, kwa sababu Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukimchukia yule ukamchukia na yule, Biblia inasema kwamba utasemaje unampenda usiyemuona wakati unayemuona haumpendi? Utakuwa ni muongo. Haleluya. Tasoma kitabu cha Mithali 3 mstari wa kwanza. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Tuliachiwa na baba wa taifa amri, tupendane, sisi ni wamoja, tunataka kujenga taifa letu kwa pamoja, tuondoe ubaguzi. Haleluya. Napenda kujifunza kwa baba wa taifa. Ni mtu ambaye aliwaza juu ya nchi yetu, juu ya Watanzania, juu ya watoto wa Afrika. Ndio maana mpaka leo kumbukumbu yake haifutiki. We kijana unawaza nini juu ya taifa lako? We baba unawaza nini juu ya taifa lako? We mama unawaza nini juu ya taifa lako? We mtoto unawaza nini juu ya taifa lako? Imekupasa kusimama na kuwaweka pamoja Watanzania, sio kuwatenga makundi makundi. Sisi wote ni wamoja, taifa letu ni moja, kinaitwa kisiwa cha amani. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Sisi wote ni wamoja, hakuna cha Msukuma wala cha Mkuria, hakuna cha Mnyiramba wala cha Mnyaturu. Sisi wote ni wamoja. Imetupasa kufanya jambo moja kwa ajili ya kujenga taifa. Tasoma mstari wa pili. Maana zitakuongezea wingi wa siku na maisha ya uzima ukishika sheria za Mungu ambaye alizipitisha kwa kiongozi wetu Mtakatifu Nyerere. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Lazima uwe ni mtu mwenye ukweli ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako. Acha kuweka matengano kwenye taifa letu la Tanzania. Acha kuweka matengano kwenye ukoo wako. Maana Biblia inasema kwamba mtu yule analeta mafarakano, analeta matengano ndani ya familia ni mbaya sana. Haleluya. Tafuta kuwakusanya pamoja Watanzania. Tafuta kukusanya pamoja ukoo wako. Nyie ni wachache, hata 100 hamfiki, lakini hamuelewani. Uchoyo umejaa, ubaili umejaa, hamsaidiani. Nyie ni ndugu lakini hamsaidiani. Yaani upo tayari kumwona ndugu yako anaadhirika. Wewe unapata faida gani? Sisi wote ni wandugu, sisi wote ni wamoja. Imetupasa kusimama kwa ajili ya taifa letu. Tuliombee taifa letu la Tanzania. Tuliinue mikononi mwa Mungu taifa letu la Tanzania. Yuko Mungu wa Eliya anayejibu kwa moto. Yuko Mungu mwenye nguvu, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi. Aliyesema neno ikawa, aliamuru na ikasimama. Uweza na mamlaka ni vyake. Yeye ndo kila kitu, yeye ni chanzo cha kila kitu. Yeye ni chanzo cha uzima wetu, yeye ni chanzo cha afya yetu, yeye ni chanzo cha uhai wetu. Mungu akisema uishi unaishi, akisema uondoke unaondoka. Leo Mungu amekuweka kwenye hiyo familia, imekupasa kuisaidia hiyo familia. Jifunze kwa baba wa taifa. Baba wa taifa amefanya mambo makubwa katika nchi hii. Ndio maana hata leo alipoondoka katika ulimwengu huu bado taifa linamkumbuka. Alikuwa ni mchango mkubwa, ameweka Tanzania pamoja, ameweka Tanzania kuwa kitu kimoja. Hiki ni kisiwa cha amani. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Tunahitaji amani kwenye nchi yetu. Acheni mafarakano, acheni malumbano. Simameni, pigeni magoti, nyanyueni mikono. Ombeni kwa ajili ya taifa, ombeni kwa ajili ya viongozi, ombeni kwa ajili ya watu wote. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, Wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye. Ni kweli unapita kwenye mapito, ni kweli unakutana na changamoto, lakini inua macho yako juu, umtazame yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ambaye alisema kwamba kila ajaye kwake hata mtupa nje. Akasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko la kweli lipo kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Eliya aliyesema njooni, kila ajaye kwangu sitamtupa nje. Huu ni muda wa kumrudia Mungu muumbaji wetu. Rudi kwa muumbaji wako. Mrudie Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mrudie kiongozi, mwananchi, raia, kiongozi wa serikali. Mrudie muumbaji. Mrudie muumbaji. Mrudie kiongozi wako. Haleluya. Lipo tumaini jipya tena. Ni kweli moyo wako umeinama, ni kweli hauna tumaini lolote, lakini lipo tumaini jipya tena. Wewe ndio msaada wa familia, wewe ndio mtetezi wa familia, wewe ndio msaada wa kila kitu. Familia yako inakuangalia wewe, alafu wewe mwenyewe ona mazingira unayojiweka. Hebu jitambue sasa. Ni wakati wa kujitambua, ni wakati wa kujielewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuweka kizazi hiki. Simama kwa zamu yako, simama kwa zamu yako. Kuhani ni mpatanishi. Patanisha familia yako, patanisha ukoo wako, patanisha watoto wako. Haleluya. Liko tumaini jipya tena. Ni kweli moyo wako umeinama, biashara haiendi, kazi haipatikani, umetumia gharama kubwa ya kusoma, lakini ajira mpaka leo haujapata. Mwambie Mungu aliziumba mbingu na nchi akufanyie wepesi, akufanyie nafasi. Haleluya. Nahitaji wewe Mtanzania uwe alama kwenye nchi yetu. Baba wa taifa ameacha alama. Leo ni kweli hayupo, lakini alama yake inaishi, maneno yake yanaishi. Tunahitaji na wewe, hata kama siku ukiondoka, watoto wako, wajukuu wako, vitukuu vyako uviachie alama kwamba babu yetu alifanya hivi, bibi yetu alifanya hivi. Wewe leo ni kijana, lakini kesho utazeeka. Unaacha nini? Unapenda uache kumbukumbu au uache historia? Badilika, uwe na mtazamo mpya. Mwangalie Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, aliyesema neno ikawa, aliamuru na ikasimama. Daudi akasema, atapewa nini mtu yule ambaye ataondolea Israeli aibu? Wewe unatakiwa kuondolea ndugu zako aibu. Wewe unatakiwa kuondolea jamaa zako aibu. Huu sio muda wa malumbano. Huu ni muda wa kusimama katika haki. Huu ni muda wa kusimama kwa kumwangalia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Taifa wa Tanzania, vyama vya siasa, madhehebu, madini, acheni malumbano. Ni wakati wa kumwomba Mungu. Sisi wote ni wamoja. Viongozi, acheni kututenganisha. Baba wa taifa aliwaza mbali, akamshirikisha Amani Abeid Karume, wakatengeneza umoja. Wazanzibari ni ndugu zetu. Sisi wote ni Watanzania. Bara na visiwani, sisi wote tunatengeneza neno moja, Watanzania, Watanzania, Watanzania. Mkononi kwangu hapa nimeiweka Tanzania, haitoki, nalala nayo, naamka nayo. Hata nikiwa nakula najua Tanzania, naiwakilisha Tanzania. Mimi nimesimama kwa zamu yangu, wewe je?